Za siasa.
Karibu sana katika
Ngenga za siasa.
Karibu sana katika Ngenga za Siasa. Mimi ni Samson Charles. Wapiga ngenga za siasa wanaona kwamba ujio wa Chama cha Ukombozi wa Umma unakwenda kuwa tishio CCM. Wakaniambia, wewe kama rais wapiga ngenga, hembo wakusanye wapiga ngenga alafu waambie CCM mnaona ujio wa Chauma. Kusiona mengi ya kuzungumza kwa sababu wahusika wako hapa na moja kwa moja zitakuwa ni ngenga za siasa ambayo yatabakia kuwa ni maoni yao binafsi na sio msimamo wa hiki kituo. Kunako Chauma, karibu sana.
Asante sana, asante sana, shukrani bwana.
Majina yako?
Naitwa Elia Evarist Grigol Mahwa.
Aha. Wewe Chauma sasa hivi ni nani Elia?
Mimi ni mkurugenzi wa masuala ya utafiti, tathmini na ufuatiliaji.
Ah, juzi juzi tu vyeo.
Yeah, of course.
Chauma. Kunako CCM karibu sana.
Nashukuru. Naitwa Deus Mkombozi Kira, ni kada mtiifu wa Chama cha Mapinduzi.
Asante sana.
Ndiyo.
Bwana, ujio wa Chauma Elia, inasemekana CCM wameanza kuuliza maswali.
Naam.
Wanajiuliza bwana, tulijua ni utani. Tupe kwanza ujio, picha lake likoje kwa sasa hivi?
Asante sana kwa swali zuri na actually mada yako ni relevance. Na sio tu wameanza kujiuliza CCM. Yaani ile tumaini ambalo lilikuwa limeanza kupotea baada ya kule tulikokuwa kupoteza uelekeo na kadhalika. Watu walishaanza kukata tamaa kwamba sasa mtetezi wao ni nani. Lakini nowadays tunavyozungumza tumaini limeibuka kwa kasi kubwa. Watu matumaini yameongezeka zaidi baada ya kuona kwamba bado morali, hali na watu wenye akili timamu zaidi ya kufikiria kuendelea kutengeneza mikakati ambayo inakwenda kuwasaidia Watanzania kujitoa kwenye mikono hii mibovu ya mifumo ya kisheria ambayo ni kandamizi kwenye taifa letu, inakwenda mapambano kuwa yanaendelea sawa.
Aha. Japokuwa mlivyofika Chauma, wapiga ngenga wanasema cha kwanza mkaanza kudili na mlikotoka kule Chadema, kaanza kurusha mishale na kadhalika.
It was inevitable. Ilikuwa haiepukiki na ni kwa sababu kubwa moja tu.
Aha. Aha.
Na huwaga tumekuwa tukisema kwamba kuna muda unapita sasa wa kuzungumzia kule tulikokuwa. Wakati vuguvugu hili linafanyika, movement hii inaanza, wao walizunguka nchi nzima na walitubrandi kwa walivyotubrandi. Kwa hiyo kabla ya kwenda kuinstall sera zetu, lakini mitazamo yetu na dhamira yetu, tulikuwa tuna wajibu kwanza wa kujibia maswali walioyaacha kwenye majukwaa wale wenzetu ambayo lengo lao ilikuwa ni kutubrandi vibaya. Kwa tulikwenda kuwaambia Watanzania kwamba walioambiwa ukweli ni nini. Na kwa hiyo ilikuwa haliwezi kuepukika. Tungekuwa sisi hatuna akili kama tungefika tunaanza tu kuwaambia tungeni mkono bila kujibia maswali ambayo wale wenzetu waliwaambia watuulize.
Aha.
Kwa hiyo tulifanya hivyo.
Kwa sasa focus ni CCM wajipange.
Na
Wana hizo taarifa.
wanajua. CCM walikuwa walishaanza kutoa scholarship kwa polisi waende wakasomee nje na kadhalika. Baada ya kujua sasa uchaguzi umemaliza, wameshafuta trip zote sasa wajiandae kuiba kura za uchaguzi. Na sisi tumejiandaa kukabiliana nao.
Umeelewa Deus?
Nimemuelewa. Kwanza nimpongeze tu kwa ujasiri wa kutambua kwamba alikotoka na kuingia sehemu huku kwanza ni vitu vile tofauti. Ametoka walau Chadema alikuwa na miaka kama 30 ya ukomavu wa kuendesha siasa za nchi hii, ya kukisukuma sukuma kidogo Chama cha Mapinduzi itekeleze wajibu wake kwa wananchi ipasavyo. Sasa amekuja kwenye chama ambacho ni changa, chama ambacho chama hiki kimeanzishwa mwaka 2013.
Sio watu wanaoumiza kichwa.
Yani CCM ni lidude fulani likubwa. Yani CCM ni zaidi ya chama cha siasa. CCM ni taasisi kubwa ya ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika na bara zima la Afrika.
Yaani sio Tanganyika peke yake.
Sio Tanganyika peke yake, ni Afrika.
Okay.
Sisi hata iko chama ambacho yeye ametoka, Chadema. Kukimbia sio mgogoro wa ndani. Mziki wa CCM wameushindwa miaka mingi.
Ha. Wakaamua kukimbia hata walipokuwa.
Wameweka mpira kwa pani. Mziki wa Mama Samia, huyu mama rais wa kwanza mwanamke kwenye ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, mama aliyetulia anaongoza nchi. Unajua huyu mama alipokea nchi ikiwa kwenye tension kubwa, maana ni mara ya kwanza taifa hili kumpoteza rais akiwa madarakani.
Ndio.
Sasa huyu mama watu walihisi nchi itakuwa na mtikisiko. Mama ametulia, lakini kilichomtuliza mama ni chama kilichomlea na kumpika kufika hapo alipofika, na si kingine ni Chama cha Mapinduzi. Unapozungumza uchaguzi wa mwaka huu, Chama cha Mapinduzi inachukua, inaweka inapita. Hatuchukui kwa kumuibia. Hivi unaweza kumuibia mtu ambaye hana kitu?
Tukielekea kwa Chauma ndio unaosema hawana kitu.
Hawana kitu, hawana kitu kwa sababu Chauma
Bro, Chauma amekuja na helikopta sasa hivi.
Ushai kuona?
Ano, nimeona helikopta.
Angalia aina ya mikutano waliyofanya, nyomi walizojaza sasa hivi. Na mkurugenzi yuko hapa Elia.
Watanzania wameipokea Chauma ili wakamshangae yeye alivyo mdogo anakuja kukabiliana vipi? Yaani sungura anakabiliana na tembo, wanamuonea huruma.
Chazi, wewe unajua tamaduni yangu mimi, nikifika kwenye kamera zako huwa natamani maneno yangu yaiponye jamii ya Watanzania ambao wanateseka na utekaji, wanateseka na uwakilishi mbovu. Kwa hiyo nikija hapa lazima nizungumze fact, siwezi kuzungumza mapambio kama taarabu.
Oho.
Sawa sawa. Yani ukidhani kwamba wewe ukiwa ni mwinjilisti uliojaa imani, ukahama dhehebu, ukawa Muislamu kwamba imani yako inashuka. Unatakiwa uwe kidogo fikiri, yani unauelewa mdogo ndio unaweza ukawaza hivyo.
Of course.
Sasa kama wao ni dude likubwa, it's okay. Sisi ni Daudi kwa Goliati. Chauma tumekuja na nikwambie kitu kimoja. Sitaki kuzungumzia kule zaidi. Walitusubiria wananchi licha ya kampeni kubwa iliyofanywa ya kwamba Chauma wakifika wazomewe. Sisi tukawaambia wananchi watusikilize, baada ya kutusikiliza watuzomee. Kote tulikopita ni shangwe tupu. Baada ya kutusikiliza tunazungumza na tuna dhamira gani, wameelewa. Na Watanzania wako na sisi. Na sisi tupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hili bato tunafahamu, tunafahamu. Na mimi nimewasikia wana sera zao za Oktoba tunatiki, si ndio?
Ndio.
Sisi kama Chauma,
Alafu sasa cha kusikitisha Chauma mpaka sasa hivi hamna.
ndio maana nasema sisi Chauma hizi slogan zote za tunatiki, za reforms tunaziunga mkono, tunatofautiana tafsiri tu. Tunatamani watu wakatiki, lakini wakatiki tiki ya ukombozi, wakatiki kura ya ukombozi. Kwa hiyo when it comes kwenye reform, mtu mwenye akili timamu yoyote ambaye ni Mtanzania, yani kuzungumza kuhusu reform, unatakiwa kuzungumza kuhusu reform. Tuna sheria mbovu, lakini pia ni uzembe wa kufikiria kudhani CCM kwa uwezo wao wa kufikiria huu tunaoufahamu kwamba unaweza ukawaachia jumba la kule Dodoma wakuletee sheria nzuri za uchaguzi, wewe ushinde bunge, ushinde dola. Unahitaji kuwa na akili ya kawaida sana kuwaza hilo. Kwa Chauma sisi tunasema na tulisema hata kabla hatujaondoa kule tulikokuwa, misimamo ya viongozi wengi ilikuwa ni kwamba tunadai katiba mpya, tunadai mifumo ya sheria nzuri, sio kwa sababu tushinde dola, ni kwa sababu tuna wajibu huo, lakini tutachukua dola kwa sheria hizi hizi. Kwa tutapambana na CCM katika mazingira haya haya, tutawafurusha na tutajenga misingi mizuri ya kisheria kwenye nchi yetu.
Wanaona sungura kwa tembo.
Nasema hivi, inawezekana labda alisoma MEMKWA, na kama alisoma shule ya msingi atakuwa anafahamu historia na hadithi nyingi za sungura, namna ambavyo amefanya mambo makubwa zaidi kwenye hadithi nyingi. Na ndio maana nimwambia sisi Chauma ni Daudi, wao ni Goliati.
Katika huo muktadha.
Mimi niseme hapa tunapozungumza, mimi sina haraka kwa sababu mimi ni mwenye serikali. Chama cha Mapinduzi ndio chama chenye serikali. Hata yeye anapozungumza, kila kinachofanyika katika nchi hii ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi. Ni kwamba
Na ninashukuru anayoyazungumza kwamba kila kinachofanyika katika nchi hii ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenye taifa ambalo limekuwa na trend ya kupoteza mamia ya Watanzania, wanakufa kama mizoga, wanapotea, kesi za kusingiziwa.
naomba niendelee.
Leo anathibitisha hapa kwamba huo ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, na hiyo ndio kazi ambayo Chauma tunayo ya kuwafurusha ofisini hapa.
Naomba niendelee. Naomba niendelee. Naomba niendelee. Naomba niendelee. Hakuna taifa lolote duniani ambalo halina matukio. Matukio ya utekaji, hata mtu anaweza kagombana na jirani wakatekana. Hata Marekani, taifa kubwa, kuna watu wanapotea.
Juzi. Sababu za mapenzi tumeona juzi.
Sio sera na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sisi ndio wenye serikali. Anaposema watu wanapotea, mbona yeye hajapotea, yuko hapo?
Mimi labda kama hapatikani vyombo vya habari. Mimi bro, mimi nina cases yangu ambayo nina scenario ya kupotea. Unlawful arresting ni hivi, ni hivi, ni hivi, ni hivi.
CCM inaongoza serikali na kuisimamia na kusimamia sheria.
Nataka wewe kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi ujibu wa Tanzania waone. Sawa sawa.
Ndio.
Nakupa mifano miwili. Alafu uniambie nani mtekaji. Sawa sawa. Tamwanzia ndugu yangu mmoja Enoki Mwakabela, Sativa. Alivyotekwa na kupotea na kukutwa kapigwa risasi kwenye mbuga za wanyama Katavi. Baada ya kupata ufahamu wa kujieleza, anasema Alitekwa na akahifadhiwa kituo cha polisi cha Oysterbay.
Aliyemteka ni nani?
Nisikilize vizuri, nisikilize.
Nani alimteka?
Nataka nikuulize swali unijibu, si nimesema hivyo? Kwa kwanza nikuulize swali, alitekwa na watu wasiojulikana.
Unaposema au wasiojulikana wanapatikana wapi?
Nisikize basi kwanza, nisikize kwanza. Yaani hii tunataka tulibato lakini na watu waelewe. Tukiwa kama walevi, hata
Ndio maana na mimi nataka nikukumbushe ili unifahamishe, kwa sababu unaposema wasiojulikana, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
ukiangalia nitakufahamisha, nataka utulie, swali ulielewe. Mimi Chazi na swali langu la msingi, lakini anachotaka kukifanya ni kwamba anisikilize, tusijaribu kipindi.
Emleta kwanza swali.
Mimi naangaliaga wenzangu wanavyo libato, huwa ladha inapotea kwa sababu wana interact sana ovyo ovyo. Tusikilizane. Yule Sativa baada ya kutekwa na kupotea, ambao tunafahamu wote, nyinyi vyombo vya habari mlinukuu, alipigwa risasi kule Katavi, madaktari walithibitisha hilo, lakini anasema kabla ya kufanya hilo tukio alihifadhiwa Oysterbay Polisi.
Swali.
Na kuuliza kama walikuwa wana ugomvi na mgoni mwenzie, huyo mgoni mwenzie kafungua kituo cha kuhifadhia wagoni wake pale Oysterbay Polisi, kwamba sasa anamhifadhi pale, kumwadhibu na kwenda kumtoa kwenda kumpiga risasi.
Na mimi nikuulize swali, na mimi nikujibu. Na mimi nikujibu. Mimi naongoza serikali, nina vyombo vyote vya ulinzi na usalama. Baada ya matukio ya wananchi kutokea, wajibu wangu ni kuchukua na kufuatilia na kujua kipi kilichoendelea. Ndio kazi ya vyombo vya dola.
E bwana, tumeishia hapo kwa leo. Tutaendelea tena kesho. Ngenga za siasa ni hizi hizi. Sehemu nyingine itakayofuata usikose kuifuatilia. Kumbuka ulikuwa nami Samson Charles, mwandaji wa kipindi hiki. Kama unataka kushiriki ngenga za siasa, karibu Instagram na Facebook, nitafute kwa jina la Samson Charles, niwekee namba yako ya simu halafu nitakutafuta.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Kwa sababu pia unayo nafasi ya kufanya hivyo kupitia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii kule Instagram, Facebook na X, nako unaweza kutoa maoni yako vizuri. Kupitia pia kwenye ukurasa wetu wa YouTube, pale tupo live kabisa, unaweza kuandika pia maoni yako ambayo na wewe unataka kuyapiga ngenga. Ila ukitaka kupiga ngenga vizuri, mtafute Samson Charles kwenye mitandao huko, pale Instagram, Facebook, X, kote huko, mtext pale, bwana Samwe, nataka kuja kupiga ngenga, atakuruhusu, utakuja hapa, atakutafutia mwanangenga mwenzako, mtakizungusha hapa vizuri kabisa. Asante kwako Godfrey Ngumba kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube unatufuatilia. Maoni yako nimeyaona, nitakuja kuyasoma vizuri kwa utaratibu mzuri. Lakini pia asante kwa wale wengine wote ambao tuko pamoja kupitia Good Luck Bereda, pia nimekuona na wengine wengi. Tukirudi itakuwa ni muda wa the interview. Sisi tupo mpaka 3 kamili za asubuhi.